إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, katika fadhila kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema zake nyingi anazotuneemesha ni kutuwekea misimu kadhaa ya ibada, misimu ambayo amali ya mwanadamu, amali ya Muislamu inakuwa ina thawabu nyingi zaidi kuliko katika siku nyingine. Ndugu zangu Waislamu, tunakabiliwa na siku tukufu kuliko siku nyingine duniani. Tunakabiliwa na kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Siku hizi kumi za mwanzo za mwezi huu wa Dhulhijja ni siku bora, ni siku ambazo amali zake ni bora na zina thawabu nyingi kuliko siku nyingine za mwaka mzima. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu anatakiwa athamini umri wake. Muislamu anatakiwa athamini uhai wake na afya yake. Athamini sana vitu hivi: umri wake, uhai wake na afya yake. Namaanisha kwamba avitumie vitu hivi vitatu katika mambo ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asitumie umri wake katika mambo ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umri wa mtu una thamani kubwa, uhai wa mtu una thamani kubwa, lakini pia wakati wa mtu una thamani kubwa. Kwa lazima vitu hivi vitatu, ndugu zangu Waislamu, tuvithamini mara kwa mara. Tusipoteze nyakati zetu, tusipoteze amali zetu, tusipoteze bure. Pia uhai wetu na siha zetu tusizipoteze kwa mambo ambayo hayana manufaa yoyote. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifadhilisha siku hizi kumi za mwanzo za mwezi ujao wa Dhulhijja, mwezi wa 12 katika kalenda ya Uislamu. Kwanza ni mwezi mtukufu katika miezi minne mitukufu ni mwezi wa Dhulhijja. Halafu pia katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 12, na pia siku za mwanzo 10 ni siku tukufu, siku ambazo zina ubora wake. Fil Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma min a'malin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Ma min ayyamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala aljihadu fi sabilillah? Qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayamin, hakuna siku zozote, al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, ambapo amali njema katika siku hizo Allah anazipenda sana, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko kufanya amali njema katika siku hizi 10. Masahaba wakamuuliza Mtume, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah si bora kuliko amali hizi zinazofanywa katika siku hizi 10? Qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyejitolea muhanga kwa nafsi yake na mali yake akenda katika jihadi na hakurudi, huyo sasa amali hiyo ni bora kuliko kufanya amal katika siku hizi 10 za mwezi huu ujao mwanzo. Kwa hadithi inaonyesha kwamba amali njema yoyote anayoifanya Muislamu katika siku hizi za mwanzo za mwezi ujao wa Dhulhijja ni bora na Allah anapenda sana kuliko kufanya amal katika mwezi mwingine na siku nyingine. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah yaqul, rakaatani, rakaa mbili unazoziswali katika siku hizo 10 zijazo za mwezi wa Dhulhijja za mwanzo ni bora kuliko rakaa mbili za siku yoyote zisizokuwa hizo. Rakaa mbili za sunna unazoziswali katika siku hizo 10 za mwanzo za Dhulhijja ni bora na zina thawabu nyingi kuliko rakaa mbili hizo katika siku nyingine. Ibn Kathir rahimahullah baada ya kuleta hadithi hii Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal wa bil jumla fahadhihi al-ayamu afdalu min ayami sana kama nataqa bihi al-hadith. Kwa jumla ni kwamba amali njema au siku hizi 10 za mwanzo Dhulhijja ni bora kufanya amali kuliko kufanya amali katika siku zozote kama ilivyotamka hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibn Kathir rahimahullah akaelezea ikhtilafu ya maulama kwa sala hili. Je, siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja ni bora kuliko siku 10 za mwisho za Ramadhani? Masala haya anasema Ibn Kathir rahimahullah kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza, kuna maulama wanaosema kwamba siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja ni bora kuliko zile 10 la mwisho la Ramadhani. Wanasema kwa sababu yanayofanyika katika 10 lile la mwisho la Ramadhani pia yanafanyika katika 10 la mwanzo za Dhulhijja, sala, siyam, sadaqa, isipokuwa 10 hili limezidi kwamba kuna alhaji. Kwa wanasema 10 hili la mwanzo la Dhulhijja ni bora kuliko siku 10 za mwisho za Ramadhani kwa sababu amali zilizoko kule pia zipo katika 10 hili. Hili linazidi kwamba kuna ibada ya haji ambayo haifanyiki katika mwezi wowote isipokuwa mwezi huu wa Dhulhijja. Kauli ya pili anasema kuna maulama wanaosema 10 lile la mwisho la Ramadhani ni bora kuliko 10 hili la mwanzo wa Dhulhijja kwa sababu lile lina Lailatul Qadr, ambapo Allah anasema Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Kwa wanasema 10 lile la mwisho la Ramadhani ni bora kuliko 10 hili la mwanzo la Dhulhijja kwa sababu lile lina Lailatul Qadr. Kauli ya tatu ni qaulun wasat, kauli iliyo kati na kati baina ile kauli ya kwanza na ya pili. Wanasema maulama hawa kwamba michana ya siku 10 za mwanzo Dhulhijja ni bora kuliko michana ya siku 10 za mwisho za Ramadhani, lakini ni usiku za siku 10 za mwisho za Ramadhani ni bora kuliko michana ya siku hizi za mwanzo Dhulhijja. Kwa hiyo inatofautiana, kwa hivyo kila upande una ubora wake.
Kumi za mwisho za Ramadhani zina ubora, nyusiku zake ni bora kuliko nyusiku hizi na nyusiku za siku yoyote, kwa sababu zina Lailatul Qadr. Ama michana ya Dhulhijja, ya mwanzo wa Dhulhijja ni bora kuliko michana ya siku zile 10 za mwisho za Ramadhani. Thumma qala Ibn Kathir rahimahullah, wa bihadha yajtami'u shamlu al-adilla, wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fajr ameanza kuapa kwa wakati wa alfajiri, pia akaapa kwa nyusiku hizi 10, kwa siku hizi 10. Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghayruhum min as-salaf wal khalaf qalu innaha ashru dhil hijja. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa Ibn Zubair na Mujahid na wengineo katika maulama waliopita wa mwanzo na hao waliokuja nyuma, sema walayali na ashr, makusudio ni hizi siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Kwa ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameziadhimisha siku hizi. Mtume sallam pia ameziadhimisha siku hizi. Sisi hatuna budi kuziadhimisha na kuzienzi siku hizi zijazo, siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Tusidharau jambo ameliadhimisha Allah, jambo akaliadhimisha Mtume wa sallam. Sisi wajibu wetu ni kuliadhimisha kama alivyoliadhimisha Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Abu Uthman an-Nahdi rahimahullah, kanu yu'adhimuna thalatha asharat. Anasema Abu Uthman an-Nahdi rahimahullahu ta'ala, hadha min al-Mukhadram, anasema walikuwa salaf wakiadhimisha makumi matatu. Kanu yu'adhimuna thalatha asharat, as-salaf walikuwa wakiadhimisha makumi matatu. Al-ashru al-awwal min Dhil-Hijja, wal-ashru al-awwal min al-Muharram, wal-ashru al-akhir min Ramadan. Kumi la mwanzo hili la Dhul-Hijja na kumi la mwanzo la mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Uislamu, na kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kanu yuadhimuna thalatha asharat, al-ashru al-awwal min Dhul-Hijja, wal-ashru al-awwal min al-Muharram, wal-ashru al-akhir min Ramadhan. Kwa hiyo hatuna budi kuziadhimisha siku hizi 10 za mwanzo za mwezi huo ujao wa Dhul-Hijja. Maulama kwa hadithi hii tuliyoisoma katika khutba ya kwanza wanasema kila amali njema fadhila zake zinakuwa kubwa kuliko amali hiyo njema katika siku nyingine zisizokuwa hizi. Lakini wakasema kuna amali ambazo zinapendekezwa sana kuzifanya katika kumi hili la mwanzo la Dhulhijja. Amali ya kwanza asiyam, ni sunna kufunga siku 9 za mwezi huo wa Dhulhijja. Siku za mwanzo Dhulhijja siku 9 ni sunna kufunga, sababu siku ya 10 ni siku ya Idi, ni haramu kufunga, lakini ni sunna kufunga siku 9 za mwezi huo za mwanzo wa Dhulhijja, kwa sababu siyam min ajalli al-a'mali salihah, saumu ni katika amali njema kubwa na bora sana, ibada ya siyam. Kwa hiyo ni sunna Waislamu wafunge siku 9 hizo zijazo za kumi la mwanzo za mwezi huo wa Dhulhijja. Wanasema ibada ya siyam, Allah subhanahu wa ta'ala fi alhadithi alqudsi fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Allah ta'ala kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Allah subhanahu wa ta'ala katika alhadithi alqudsi anasema kila amali ya mwanadamu ni yake Isipokuwa saumu. Saumu ni yangu na mimi ndiye ninayelipa kwa ibada hii ya saumu. Kullu amali ibni adama lahu illa saum fa innahu li wa ana ajzi bihi. Hakuna anayejua malipo ya siyam isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anawacha chakula chake, anawacha matamanio yake mchana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Mtume sallam, je, alifunga siku hizi 9? Naam. Fi sunani Abi Daud an ba'dhi azwaji an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu 9 dhil-hijja wa ashura wa 3 ayamin min kulli shahr. Alhadith sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Katika Sunan Abi Daud, kutokana na baadhi ya wake zake Mtume sallam, anasema alikuwa Mtume sallam akifunga siku 9 za Dhulhijja na saumu ya Ashura na siku 3 za kila mwezi. Kwa hiyo Mtume alifunga, sisi hatuna budi kufunga suna hiyo ya siku 9 hizo zijazo za mwezi huo wa Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, ibada nyingine wanaosema maulama, ibada ya takbir, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatolea dalili maulama kwa ibada ya dhikrullah, qauluhu ta'ala liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Aya hii wanatolea dalili kwamba ni sunna watu wamtaje Allah sana katika kumi la mwanzo hili la Dhulhijja, dhikrullah hususan at-takbir. At-takbir inatakiwa ndiyo takbir mutlaq zinazoanza mwanzo tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja, zinaanza at-takbirul mutlaq. Ni sunna mtu kusema mahali popote, dukani, barabarani, sokoni. Wa hakadha kana salaf. Abu Huraira wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma kana yakhrujani ila suq fayukabbirani wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma walikuwa wakitoka kwenda sokoni, kila mmoja analeta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Kila mmoja anasema kivyake. Sisi tumeleta bid'a ya kusema kwa pamoja, lakini kila mmoja anasema kivyake. Takbira hiyo ndiyo sunna. Kwa tunatakiwa tuseme barabarani, nyumbani, dukani. Mtu una gari yako unakwenda kazini unasema, lakini midomo yetu na ndimi zetu zimekuwa nzito kumtaja Allah subhanahu. Tunaona haya na aibu kumtaja Allah, thawabu tunazionea haya. La, ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, tujitahidini jambo hilo. Kadhalika katika jambo ambalo linatakiwa tukumbushane, kuna ibada ya kuchinja udhiya siku ya Idi na zile siku za tashriki 3. Kila ambaye ana azma ya kuchinja mnyama, kuchinja mbuzi au kondoo, ni sunna ajiepushe na kukata nyele na kukata kucha na kukata ngozi yake mara tu unapoandama mwezi huo ujao wa Dhulhijja. Mtu ajiepushe kukata kucha, kukata nyele zozote, pia ajiepushe na kukata ngozi yake. Fi sahihi Muslim an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha ra'aytum hilala dhil hijja wa arada ahadukum an yudhhi falyamassa au falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudhhi. Idha ra'aytum hilala dhil hijja wa arada ahadukum an yudhhi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudhhi. Wa fi riwaya fala yamassa sha'rahu wa basharatahu shay'a. Tumenasema Unapoingia, mnapouona mwezi muandamo wa Dhulhijja na akakusudia mmoja wenu kuchinja udhiya, ajizuilie kukata nywele zake na kukata kucha zake mpaka atakapochinja mnyama huyo siku hiyo ya Idi au siku zile za ayamu tashriqi thalatha. Wa fi riwaya fala yamassa an sha'rihi wa basharatihi shay'a, asiguse nywele zake wala ngozi yake kitu chochote. Ni sunna kujizuilia na vitu hivyo kwa yule anayetaka kuchinja, sio watoto wake, sio ahli yake, yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe atakayenunua mbuzi yule au kondoo yule ndiyo anatakiwa ajizuilie na kukata kucha zake na nywele zake na ngozi yake kuanzia mwanzo. Kwa siku mbili hizi tatu zilizobaki ni wakati muwafaka wa mtu kupunguza nywele zake, sio ndevu. Sio ndevu, ndugu zangu Waislamu, ndevu hazipunguzwi. Afu liha, hufu liha, khalifu almajus. Mtume anasema wacheni ndevu, msiziguse, msiguse ndevu zenu, ziwacheni zikue, ziwacheni. Afu liha, msiwasikilize masufi wanaosema afu maana yake ni kukata ndevu. Mbona mtume hakukata? Mbona masahaba hawajakata? Ndugu zangu Waislamu, kuna watu ni wachafuzi wa sunna, lazima tuwajue. Kuna watu wanachafua sunna za Mtume sallam wazi wazi. Wao wamezoea bid'a, kwa hiyo sunna pia wanataka kuzichafua. Wanasema afu liha maana yake zikateni ndevu. Kwa ndugu zangu Waislamu, ndevu ni sunna, bali ni sunna wajiba, sunna ya lazima, haitakiwi kuzipunguza ndevu licha ya kuzinyoa. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min.